Sema katika jina la Yesu. Sema kwa nguvu, katika jina la Yesu, leo ni siku yangu. Nitabarikiwa kweli kweli. Anza kuomba hiyo, sema leo ni siku yangu, nitabarikiwa kweli kweli. In Jesus Christ's name. Amen. Omba, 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 omba. Leo ni siku yangu, mimi nitabarikiwa kweli kweli. Today is my day, I shall be blessed.
Leo ni siku yangu, nitabarikiwa kweli kweli.
I shall be blessed in the name of Jesus Christ.
Nitabarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Today, I shall receive.
Leo nitapokea.
Nothing will stop me today.
Hakuna kitakachonizuia leo.
I shall not be hindered today.
Sitazuiliwa leo.
I shall not be hindered today.
Sitazuiliwa leo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
The word of God will penetrate into me
Neno la Mungu litapenya ndani yangu.
and change my life in the mighty name of Jesus Christ.
Itabadilisha maisha yangu, itabadilika katika jina lenye uweza la Yesu Kristo.
Pray that prayer for yourself.
Omba maombi hayo kwa ajili yako.
Pray that prayer for yourself.
Omba maombi hayo kwa ajili yako.
I shall be transformed.
Nitabadilishwa.
I shall be transformed.
Nitabadilishwa.
I shall be changed.
Nitabadilishwa
In the name of Jesus Christ.
katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
In Jesus Christ's name.
Katika jina ambao wanasema na maisha yetu, lakini maneno yao
But their words are not the most powerful words until you agree with their words.
sio yenye nguvu zaidi mpaka utakapokubaliana na maneno yao.
The kingdom of God is not the kingdom where they will tell you take it and you take it.
Ufalme wa Mungu sio ambao utaambiwa tu chukua afu na wewe unachukua.
No.
Hapana.
If you take it, you take nothing.
Ukichukua unachukua bure, yani si kitu.
And that is why many people, they remain the same because they depend on the words of others.
Ndio maana watu wengi wanabakia kama walivyo kwa sababu wanategemea maneno ya wengine.
I will tell you the truth.
Nitakwambia ukweli.
The word that is powerful is the word that comes from you.
Neno lenye nguvu ni neno linalotoka kwako.
As powerful as God is,
Kadri Mungu alivyo na nguvu,
you know, God is the all-powerful.
ni Mungu mwenye nguvu zote.
The word of God will not do anything to you until you speak it, until you accept it, until you work it.
Neno la Mungu halitafanya chochote kwako mpaka ulitamke, mpaka ulikubali, mpaka ulifanyie kazi.
It's a revival time.
Ni wakati, ni majira ya uamsho.
This is a revival time.
Haya ni majira ya uamsho.
And revival starts with you.
Na uamsho huanza na wewe.
It starts with me.
Unaanza na mimi.
By me taking my decision, righteous decision, to take the word of God and assimilate the word of God, kuelewa,
Kwa mimi kufanya maamuzi, maamuzi ya haki, kulichukua neno la Mungu na kuliingiza kwenye akili yangu, kulielewa,
assimilate the word of God and to appropriate the word of God.
kulielewa neno la Mungu na kulitendea kazi neno la Mungu.
That's it.
Ni hivyo tu.
The Bible says somewhere,
Biblia inasema,
it says somewhere, it said the same word that came to us,
inasema mahali fulani, inasema neno lile lile lililokuja kwetu
that give us blessing,
likatubariki,
is the same word that went to them,
ni neno hilo hilo lililokwenda kwao, lakini hawakupata baraka zozote.
but they don't get any blessing. It didn't profit them.
Halikuwafaidia chochote.
Why?
Kwa nini?
Because it was not mixed with faith.
Kwa sababu halikuchanganywa na imani. Haleluya.
So when you say the word of God is mixed with faith in you,
Kwa hiyo unaposema neno la Mungu limechanganywa na imani ndani yako,
it means you have accepted it and you are working it.
ina maana umelikubali na unalifanyia kazi.
What is faith?
Imani ni nini?
Faith comes by hearing and hearing by the word of God.
Imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Mungu.
So when you hear, it enters, it goes into you, into your heart as a fertile ground, and it will grow inside of you.
Kwa hiyo unaposikia linaingia, linaingia ndani yako, ndani ya moyo wako kama udongo wenye rutuba, na linapokuwa ndani yako,
Now when it grows, when you plant a seed and it grows and it produces fruit, you start to harvest.
na linapokuwa, unapopanda mbegu na inakuwa na inazaa mazao, unaanza kuvuna.
So faith is a seed that is planted in your heart that must grow and produce fruit.
Kwa hiyo imani ni mbegu ambayo imepandwa ndani ya moyo wako, ambayo ni lazima ikue na kuzaa matunda.
That fruit will not come out Will not come out until you say it.
Na tunda hilo Litakuja nje, halitajitokeza mpaka ulitamke.
So you have to speak.
Kwa hiyo inabidi useme.
You have to speak.
Lazima useme.
You have to speak.
Lazima useme.
You have to speak.
Lazima useme.
The Bible says,
Biblia inasema,
let the weak say I am strong.
na walio dhaifu waseme nina nguvu.
Let the weak say I am strong.
Aliye dhaifu aseme nina nguvu.
So when I say speak to yourself,
Kwa unaposema jiambie mwenyewe,
I mean prophesy to yourself.
na maana jitabirie au jipe tolee unabii.
There is no powerful prophet on the earth
Hakuna nabii mwenye nguvu duniani kuhusu wewe kuliko wewe.
concerning you except you. Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Don't worry, you're going to sit down soon. Don't worry, you're going to sit down soon.
Usiwe na wasiwasi, utaketi hivi karibuni.
But I want you to stand to understand this.
Lakini nataka kwanza uelewe.
There is no single prophet.
Hakuna nabii rahisi.
Hapana, single, moja tu.
Hakuna nabii mmoja hapa duniani ambaye ana nguvu kuhusu maisha yako isipokuwa wewe.
On this earth that is more powerful concerning your life except you. You are the prophet of your life.
Wewe ndiwe nabii wa maisha yako.
What you say is what will happen.
Unachosema ndicho kitakachotokea.
And that is what the Bible says.
Na ndio maana Biblia inasema,
Whosoever shall say to this mountain.
atakayeuambia mlima huu.
My dear, we thank God for the men of God.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
The men of God has no power over you
Lakini hawana nguvu juu ya maisha yako isipokuwa wewe mwenyewe.
except you allow them to have power over you.
Utakapowaruhusu kuwa na nguvu.
So this morning, I want you to pray this prayer.
Asubuhi ya leo, nataka uombe maombi haya.
Oh Lord, your word will work for me today.
Ee Bwana, neno lako litatenda kazi kwangu leo.
You hear that?
Umesikia?
Your word will work for me today.
Neno lako litanitendea kazi mimi leo.
Any word that will be spoken on this platform,
Kila neno litakalosemwa katika madhabahu hii, ambayo ni neno lako, itafanya kazi kwa ajili yako.
that is your word, it will work for me. I don't need the words of men.
Sichukui maneno ya wanadamu.
Sitaki maneno ya wanadamu. Sitaki maongezi yao. Mimi nataka neno la Mungu tu.
Hallelujah.
Hata mtu yoyote kuanzia apostle, haijalishi ni nani, Mungu, nataka kusikia neno lako kutoka mdomoni mwao.
Amen.
Are you hearing me now? When you hear the word of God, your life change.
Unanielewa? Unaposikia neno la Mungu, maisha yako yatabadilika.
The Bible says, the entrance of his word, it brings forth light.
Biblia inasema kuingia kwa neno lake huleta nuru.
So let say, Lord,
Sema Bwana, leo
today, let your word work for me.
neno lako lifanye kazi kwangu.
Pray that prayer for yourself in the name of Jesus Christ.
Jiombee maombi hayo katika jina la Yesu.
Let your word work for me in the name of Jesus Christ.
Neno lako linitendee kazi katika jina la Yesu Kristo.
I'm ready. I'm ready for your word.
Niko tayari kwa neno lako.
Maya Zabolo Koseri Andalaboshaya. Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Father.
Asante Baba.
In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu Kristo.
Finally, join your hand with somebody.
Hatimaye, shika mkono wa jirani yako.
Join your hand with somebody.
Shika mkono wa jirani yako.
Say, Lord.
Sema Bwana,
Kama jirani yako aongee, mfinye kidogo aongee. Hallelujah. Say, Lord,
Bwana, leo
today, the word of God,
neno la Mungu
neno la Mungu itashuka hapa. Sema, Bwana Yesu, leo Yesu Kristo ataonekana hapa.
leo Yesu Kristo ataonekana hapa
Na mimi nitabarikiwa leo.
na mimi nitabarikiwa leo.
Anza kuomba, omba kwa jina la Yesu. Na jirani yako omba pamoja. Leo nitabarikiwa, leo nitabarikiwa kwa sababu neno lako itashuka hapa. Nami nitapata neno lako leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu hakuna kitu kingine anaoweza kubadilisha maishani mwangu bila neno lako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. I receive your word. I receive your word.
Pokea neno lako, napokea neno lako, napokea neno lako, napokea neno lako katika jina la Yesu Kristo.
I receive your word. I receive your word. In Jesus Christ's name. Somebody say amen.
Na mtu aseme amen.
Piga Yesu makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
You may be seated.
Waweza kuketi.
We thank God for Apostle Ndegi and Apostle Lilian Ndegi.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Mtume Ndegi na Mtume Lilian.
Amen.
Amen.
And all the pastors
Na wachungaji wote
in this ministry
katika huduma hii
and all the guest speakers
na wanenaji wote wageni ambao wamekuja kutubariki.
that have come to bless us. Myself, I am blessed.
Mimi nimebarikiwa na unaweza ukaona kwamba nimebarikiwa kwa sababu jana nilibarikiwa.
And you can see that I'm blessed. Because yesterday I was blessed. Now, some of you, I don't know whether you are stubborn or you are refused to change.
Na baadhi yenu sijui kama nyie tu ni wajeuri au mmekataa kubadilika.
When the man of God, there's a particular time when the man of God is speaking,
Kuna kipindi ambacho wakati mtumishi wa Mungu anaongea
and then the words start to become flesh
na neno linaanza kuchukua kuwa mwili na linakujia,
and it's coming to you. Don't resist yourself. Don't resist yourself. Usijinyime.
usijizuie.
Don't resist yourself.
Usijizuie.
Just put something in their hand. Put something in their hand.
Weka kitu katika mikono yao, wabariki.
You know, when you put something in the hand of the word, the man that is delivering the word, you are connecting yourself to that word.
Unapompatia sadaka unajiungamanisha na lile neno.
I don't know how many of you saw something.
Sijui kama kuna watu mmeona kitu hapo.
Pastor Fred,
Mchungaji Fred,
all the pastors have done very well.
wachungaji wote wamefanya vizuri sana,
Plus our apostle in the house.
na pamoja na mtume wetu hapa nyumbani.
But Pastor Fred said some things that I saw the word becoming flesh to me.
Mchungaji Fred alisema baadhi ya mambo ambayo alifanya lile neno likawa mwili kwangu.
Mimi niliona.
Mimi niliona,
I saw the word became flesh to me.
nikaona neno likivaa umbo kwangu.
You know, it's not in shouting.
Sio kwa kupiga kelele wala katika kurukaruka, ni katika kuliachilia neno.
It's not in jumping. It's in releasing the word. The first day when he stood here,
Aliposimama hapa,
I'm not campaigning for anybody. I'm just telling you what is in my heart.
mimi sipigi makofi mtu, nachukua kilichoko ndani ya moyo wangu.
The first day, he said something, wow.
Siku ya kwanza alisema kitu fulani cha ajabu na kikawa umbo kwangu, kikanijia.
And it became flesh to me. And it came to me. I put my hand in my pocket. I put some money in his hand.
Nikaingiza mkono mfukoni nikampa sadaka.
Yesterday, the same thing happened.
Na jana ikatokea tena.
But I noticed that many of you are just looking.
Lakini nikaona wengi wenu mmekaa tu mnatazama.
Learn to grab the word by fire, by force.
Jifunzeni kulikamata neno kwa moto au kwa nguvu.
Are you following me now?
Umenielewa?
Learn to grab the word.
Jifunze kunyang'anya lile neno.
All of them, 20 people can stand here to preach.
Watu 20 wanaweza wakasimama hapa na kuhubiri,
But maybe one person will speak to you.
lakini kuna mmoja tu ndiye anaweza akasema na wewe.
Maybe one person.
Mtu mmoja.
All of them may speak to you.
Wote au wote wakasema na wewe.
Somebody can preach for 1 hour,
Mtu anaweza akahubiri kwa lisaa zima,
but a word that comes in 1 second will change your life.
lakini neno linakuja kwa sekunde moja likabadili maisha yako.
So what am I saying?
Kwa hiyo ninasema nini?
Sensitivity is important in revival.
Umakini ni muhimu sana katika uamsho.
Write it down.
Andika.
Now I just want to speak to you. I'm not preaching. I'm just want to speak to you.
Sijaanza kuhubiri na kusema tu na wewe.
As your father said, this is our church.
Kama baba yenu alivyosema, hili ni kanisa letu.
I can come here and speak to you.
Naweza nikaja na nikasema na nyie.
Sensitivity
Umakini
is very important
ni muhimu sana
in revival.
katika uamsho.
When you talk about revival,
Unapoongelea uamsho,
it's not only in spiritual things.
sio tu katika mambo ya kiroho.
Revival is not only in spiritual things.
Uamsho si katika mambo ya kiroho tu.
Revival touch every aspect of your life.
Uamsho unagusa maeneo yote ya maisha yako.
Revival touch every aspect of your life.
Uamsho unagusa maeneo yote ya maisha yako.
So if you are not sensitive,
Kwa hiyo usipokuwa makini,
it will pass you.
itakupita.
That is why when people sing that faithless song,
Ndio maana tunapoimba nyimbo ambazo hazina imani,
that song is faithless,
huo wimbo hauna imani,
but that song is true.
lakini huo wimbo ni kweli.
They sing, "Pass me not, O gentle Savior."
Sema usinipite Mwokozi.
You know the song?
Mnaujua huo wimbo?
Usinipite Mwokozi, unisikie. The truth is that Jesus is not here to pass anybody by.
Ukweli ni kwamba Yesu hayupo hapa kumpita mtu yoyote.
If you remember the blind Bartimaeus,
Kama unamkumbuka kipofu Bartimayo,
Jesus was not going for him.
Yesu alikuwa haendi pale kwa ajili yake,
Jesus was not running from him.
wala alikuwa hamkimbii.
Jesus was doing his own thing.
Yesu alikuwa anafanya tu jambo lake mwenyewe.
So through the sensitivity of a blind man,
Kupitia umakini wa mtu huyu kipofu,
he knew that my miracle is passing today.
alijua kwamba muujiza unapita leo.
Then he stood up, despite anybody,
Akainuka, akamdharau kila mtu anayemzuia,
breaking the protocol, and ran with his blindness.
akavunja itifaki yote na akakimbia na upofu wake.
I can imagine how he was using his stick, going, sending
Na huenda alikuwa akitumia kijiti kungongoza,
his coat that could have disturbed him, he put it aside.
na wangeweza kumzuia.
Coat, vazi lake.
Vazi lake kama limemzuia, alilirudisha nyuma na akaendelea kukimbia akipiga kelele.
He put it aside and was running, shouting. He was not a crazy man, but he was a sensitive man.
Hakuwa mwehu, lakini alikuwa ni mtu makini.
My dear, we are not here to waste our time.
Ndugu yangu, hatuko hapa kupoteza muda.
Me that you are looking at, myself that you are looking at, me, myself, I'm a good student.
Yule unayemwangalia, mimi unayeniangalia, ni mwanafunzi mzuri sana.
I learn even from the ants, everybody.
Najifunza kutoka kwa mtu yote, hata kama ni sisimizi, na ninapokea,
And I receive. Because I know nobody knows everything.
kwa sababu ninajua hakuna anayejua kila kitu.
The bishop yesterday that preached last yesterday, he said something.
Yule aliyehubiri jana, askofu alisema neno kwamba hakuna anayejua kila kitu.
That nobody knows everything. Everybody should operate in their area.
Kila mtu anatenda kazi katika eneo alilopewa.
The Bible says in the book of Joel that they run, but they do not break the ranks.
Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli, wanakimbia
Hey, they do not break the ranks. Let's read that scripture. Okay. Hallelujah. Turn your Bible. Let's give us Joel, please.
Tunaomba Yoeli.
I want you to look at this scripture. That's why we need to read our Bible. Oh. Okay? Joel chapter 2,
Yoeli sura ya pili
verse 7.
mstari wa 7.
The man of God didn't use this scripture yesterday.
Naomba mtuwekee Yoeli.
He didn't use it.
Hakutumia hili,
But when I say, wow, I saw Apostle Ndegi.
nikamwona Mtume Ndegi.
Shall we read it together? Are you ready? One to read.
Hupiga mbio kama mashujaa, huupanda ukuta kama watu wa vita. Nao huendelea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao.
Again, very loud. One, two, read.
Hupiga mbio kama mashujaa, huupanda ukuta kama watu wa vita, nao huenda mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao.
Give us in English, because I know you can read English. Give us in English. So you will see ranks.
Patie kwa Kiingereza.
You will see it there now. Are you ready? Okay. This NIV. Give us KJV. You can do that. KJV. Can you? If you cannot, just we read this one. All right. Let's read this one. Are you ready? One to read. Okay. One to read.
They shall run like mighty men.
Wait. They shall run like what?
Mighty men.
Every one of us will run like mighty people.
Kila mmoja atakimbia kama shujaa.
Amen. Mighty men.
Kama shujaa.
Start again. One to read. They shall run like they shall climb the wall like men of war.
Shall run like mighty men. They shall climb the wall like men of war. And they shall march everyone on his ways.
They shall march everyone in his own ways.
And they shall not break their ranks.
And they shall not break the ranks. You understand now?
Sasa mmeelewa.
So go back to Kiswahili now.
Sasa turudi kwenye Kiswahili.
Let's read Kiswahili now. Are you ready?
Tusome Kiswahili.
One to read.
Hupiga mbio kama mashujaa.
Nani atapiga mbio kama mashujaa? Sisi, sema sisi. Okay, oh, mimi. Haya, soma tena. 1 2 soma.
Hupiga mbio kama mashujaa. Panda ukuta kama watu wa vita.
Nao huendelea mbele kila mmoja katika njia zake, wala hawapotoshi safu zao.
Umeelewa safu sasa? Ranks, their course.
Zile safu.
Everybody have the area of their operation.
Kila mmoja huwa wana eneo lao la kiutendaji.
We that are the front in ministering to people,
Sisi ambao tuko mbele katika huduma za kuwahudumia watu,
that man of God said yesterday,
huyo mtumishi wa Mungu alisema jana, wengine
some, they just operate in the supernatural.
wanafanya kazi katika miujiza.
If you tell them to jump and preach, they can't preach.
Ukiwaambia wahubiri hawawezi kuhubiri.
But some, they can preach like fire.
Na wengine wanaweza kuhubiri kama moto.
So also in the body of Christ, if you, everybody must know their area of operation.
Na pia katika mwili wa Kristo, hata wewe, kila mmoja lazima ajue eneo lake la utendaji.
There are some people that are gifted in cleaning the church.
Kuna wengine wamebarikiwa katika kusafisha kanisa.
When they clean the church, the church is clean.
Wanaposafisha kanisa, kanisa huwa safi.
Ana utawaona kwamba wanalalamika, hawalalamiki. Wanapenda hiyo kazi. Lakini wewe mtu akikwambia uende usafishe kanisa, mdomo wako itakuwa grevisi, unalalamika kwa sababu sio eneo lako. Umeelewa sasa? Some people, their own is to contribute the money.
Kwa hiyo watu wanafanya iliyo sehemu yao.
Some people, their own is to contribute money.
Watu wengine kazi yao ni kutoa fedha.
Some people are children.
Wengine ni watoto.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima kila mtu ajue eneo lake. Hallelujah.
Amen.
Usipojua eneo lako, utaanza kumkanyaga jirani yako, kwa sababu utaingia eneo lake.
Amen.
Hata barabarani tukianza kuendesha gari tano naweza kuendesha pamoja, lakini kila mtu anaenda anapitia eneo lake. Wakati nilikuwa mdogo, nikiona gari naona sema hey, tutagongana, tutagongana, lakini hatugongani, kila mtu anapitia eneo lake. Sasa mimi naendesha, najua kwamba hatuwezi kugongana. Labda kama huyo mtu ni kichaa au amelewa. Umeelewa? Kila mtu anapitia njia yake. Sababu ya hiyo ni hata serikali, watu wa barabara wameweka alama nyeupe, kila mtu akae hapa. Na kama wewe unasafiri sana, unaendesha gari kwenda sehemu mbalimbali, ukiona gari inakuja na ni gari kubwa au gari ameacha njia yake, amekuwa njia yako, unatakiwa kutrafficate, kumuonyesha kwamba rudi eneo lako. Haleluya. Rudi wapi? Kaa leo, kaa, acha niongee Kiswahili.
Eneo lako.
Sitakufa.
Hallelujah.
Na ukaa na microphone yako, utakaa naye. Nikikwama unanisupport. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hata mimi naweza, unafikiri siwezi? Naweza. Nikifunja funja, ukicheka utalipa. Sasa mtu anaendesha gari yake, ukaona huyu anaingia eneo lako, unamwambia hey, rudi, rudi hapo. Na madereva wanaelewa. Umeelewa? Kama unakuja hivi wewe, mtu mwingine anakuja hivi, ukaona kwamba anaingia eneo lako, unatakiwa kufanya hivi, una trafficate hivi. Sio kwamba unataka kuingia, lakini anajua kwamba uingii, unamwambia rudi, na anarudi. Umeelewa? Kwa sababu ukianza kuingia njia ya mtu mwingine utaleta shida. Kila mtu anatakiwa kujua eneo lake. Nikikuuliza sasa hivi eneo lako ni wapi, hujui. Huko huko tu, mahali popote unaenda, kulia, kushoto, mbele, nyuma, unatakiwa kujua eneo lako. Kwa sababu kama tunahitaji revival, lazima tujue eneo letu. Muulize jirani yako, je, unajua eneo lako? Acha tuombi, nataka unisaidie kuhubiri sasa. Niambie eneo lako. Mwambie, niambie eneo lako ngapi. Unaweza kuwa na 5, 6, mwambie jirani yako, tuongee pamoja, hamna kulala. Muulize swali na akujibu. Endelee. Muulize. Muulize. Hallelujah.
Amen. Mpigie Yesu makofi. Doctor, utakaa na Biblia yako hapo hapo. Okay? Hapo utakuwa na upako. Professor. Professor Samani. Turn your Bibles to Galatians. Fungua Galatia.
Fungua Wagalatia
Wagalatia. Galatians chapter 4.
sura ya 4.
Galatians chapter 4. Tutasoma kuanzia mstari wa 28. Dakika chache tu mimi nakaa. Leo nimekuja, wakati nimekuja kujifunza sio kuhubiri. Ni Pastor Mwini Bishop Mwini amenilazimisha nisimama leo. Haya. Tuko tayari? 28. Soma kwa nguvu. 1 2 read. Read na kwa nguvu. 1 2 read.
Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi.
Soma tena vizuri. Usipoelewa hiyo basi utaelewa chochote hapa. 1 2 read.
Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi.
Mara moja tena soma.
Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi.
Kutoka hapa utaona kwamba huyo anaongea kitu, analinganisha sisi na Isaka. Sio kweli? Isaka ni nani? Ni mtoto wa ahadi. So maana yake sisi ni watoto wa ahadi. Oya, 29. 29.
29.
1 2 soma.
Lakini kama vile siku yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa.
Again, soma hiyo tena. 1 2 soma.
Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa.
Ukielewa, kama umeelewa ya kwanza, unatakiwa kuelewa hii ya pili. Maana yake ni kwamba kuna watu aina mbili. Sawa? Kuna watu aina mbili. Watu waliozaliwa kwa mwili na wengine waliozaliwa kwa roho. Soma tena sasa. Uko tayari? 1 2 soma.
Lakini kama vile siku yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa.
Now, hii scripture, hallelujah, let's go. Hii scripture is standing on the verse 28.
Andiko hili linasimama katika mstari wa 28.
Isaac
Isaka
and we, na sisi.
na sisi,
Isaac and we.
Isaka na sisi,
We are like Isaac.
sisi ni kama Isaka.
But kuna mtoto mwingine anaitwa Ishmael. Na Ishmael ni mtoto aliyozaliwa kutoka mwili. Umenielewa? Mtoto wa mwili. Unaweza kusema kwa mabano mtoto wa shetani. Unaweza kusema hivyo. Umenielewa? Kwa mabano, nimesema kwa mabano. Na kwa sababu ya hiyo, hii mstari wa 29 inasema hivi, mtoto aliyozaliwa kwa mwili ana persecute the mtoto aliyozaliwa kwa roho. Soma tena sasa. 1 2 soma.
Lakini kama vile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi, anamuudhi.
Akafanyaje? Anamfanyaje? Now, Kiswahili ameweka kiepesi sana. Kumuudhi. Unajua kumuudhi haina nguvu sana. Kumuudhi ni Unamkashirika mtu, unamsemesha vibaya. Lakini Kiingereza anasema to persecute.
Kutesa.
Kutesa. Anamtesa hiyo mingine. Sawa? Sasa tufanye kitu moja. Rudi bwana, rudi, rudi, rudi Kiswahili yetu. Ukifika hapo kumhudi unasema kuteza. Ukisema hivyo utaelewa kitu ambayo inaendelea sasa. 1 2 soma.
Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomtesa yule aliyezaliwa kwa roho.
Soma tena kwa nguvu. 1 2 soma.
Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomtesa yule aliyezaliwa kwa roho.
That is what is happening to today. Hiyo ni kitu ambayo inaendelea mpaka leo. Sababu ya hiyo nikaweka kwa mabano, mtoto wa shetani anashirikia na watoto wa roho. Sababu ya hiyo utaona watoto wa shetani ambayo hawajaokoka, hawajui Yesu Kristo, wana kila kitu. Wakifanya hivyo wanapata. Ukiwaona hapa unaona wana manyumba, wana baraka, unaonekana kama baraka, lakini sio baraka ya ukweli. Lakini sisi ni shida tu kila siku. Kama sio ugonjwa ni maskini. Kama sio maskini ni wewe wanafukuza ofisini. Kama sio watasema uongo juu yako. Mtu ameiba wanasema ni wewe kwa sababu wewe ni mtakatifu. There is a lot of persecution
Kuna mateso mengi
for the children of God.
kwa wana wa Mungu.
Are we ready now? Are we ready? Salasini. Salasini. 1, 2, soma.
Lakini lasemaje andiko?
Now please, you have to be with me. Oh. I have short time. Soma kwa nguvu. 1, 2, read.
Lakini lasemaje andiko?
Hapo sasa, subiri hapo. Pamoja na hii vitu vyote ambayo inaendelea, lakini andiko anasemaje? That is where we are going. That is where we are going.
Huko ndio tunakokwenda.
The word.
Neno.
What is the word saying?
Neno linasemaje?
They can be the most powerful people. Wanaweza kuwa watu wa nguvu. Wanaweza kuwa watajiri. Wanaweza kuwa mtoto wa kwanza, haijalishi. Lakini neno inasemaje?
Amen.
Are we together now?
Yeah.
Read that again, everybody. Soma, 1, 2, soma.
Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe.
Hey, mfukuze nani?
Mjakazi na mwanawe.
Fukuza, mfukuze mama yake na yeye pamoja. Usipomfukuza mama yake na yeye, sio mama yake tu na yeye, sio yeye tu na mama yake. Soma tena, are you ready? 1, 2, read.
Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana.
Utaendelea na shida. Ukiwa mpole, baraka zako itaondoka. Ukiwa mpole, watakumaliza. Ukiwa na huruma ambayo haiji kupitia neno la Mungu, watakumaliza. Alisema mfukuze mama huyo mama na mtoto wake, kwa sababu usipofanya hiyo, siku ambayo unatakiwa kupokea baraka zako, ataanza kukupigana na wewe tena. Hata kuruhusu. He will not allow you to take what belongs to you.
Hata kuruhusu uchukue kilicho chako.
The one that is entitled to the inheritance,
Neno ambalo limeletwa kwa ajili ya urithi,
the person that is entitled to the inheritance is legitimate child.
mtu anayestahili urithi ni mtoto wa halali.
The one that is entitled to the inheritance
Anayestahili urithi
is the legitimate child.
ni mtoto wa halali.
And who is the legitimate child here?
Na mtoto wa halali ni yupi?
According to this scripture physically, Isaac
Kufuatana na neno hili katika hali ya kawaida, Isaka
was the legitimate child.
ndiye aliyekuwa mwana wa halali.
Was a child of promise.
Alikuwa mwana wa ahadi.
Was a child of covenant.
Alikuwa mwana wa agano.
Ishmael was not a legitimate child.
Ishmaeli hakuwa mwana wa halali.
He was a product of the flesh.
Alitokana na mwili.
He was a product of the flesh.
Alizaliwa kutokana na mwili.
The mother was not a legitimate wife.
Kwa sababu mama yake hakuwa mke halali.
And that's why the Kiswahili inasema mjakazi. Anasemaje? Sema.
Mjakazi.
Sema.
Mjakazi.
Sema.
Mjakazi.
Sema.
Mjakazi.
Usiwe mjakazi. Mwambie jirani usiwe mjakazi. Kwa sababu utamletea mtoto wako shida. Siku itafika mjakazi na mtoto wake lazima wafukuzwe. I'm going somewhere and I'm about to finish. Are you ready? Let's read that again, verse 30. Soma kwa nguvu sasa.
Tusome tena kwa nguvu.
1, 2, read.
Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana.
Umeelewa nini hapa? Mimi nimeelewa hapa kwamba kuna urithi. Sema kuna urithi.
Kuna urithi.
Sema kuna urithi. Na urithi ni ya nani? Ya mtoto wa halali. Amen. Verse 31. Uko tayari?
Mstari wa 31.
31. Soma. 1, 2, read.
Ndiposa ndugu zangu,
Oh. Subiri. Okay, iko hapa. Soma tena. 1, 2, read.
Ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa muungwana.
Hallelujah. Okay. Oh. Okay, let's look at our Bible. It has disappeared there. The devil is a liar. Look at your own Bible now. Soma kutoka Biblia yako. 31. 1, 2, soma.
Ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
So then, brethren, so then, people of living water, so then, people of God, we are not children of the bondwoman, but our mother was a free woman. Hallelujah. Tusomea wasikie kwa nguvu kwa sababu sasa sielewi.
Ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
Soma tena.
Ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
Mara moja tena.
Ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
Na kila mtu asome, iko screen now. 1, 2, soma.
Ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
Before we read the last verse,
Kabla ya kumaliza mstari wa mwisho.
the last verse is not there, it's in the next chapter.
Mstari wa mwisho upo katika sura inayofuata.
Before we read that, what do you understand?
Kabla hujausoma, wewe umeelewa nini?
For the children that are free,
Kwa wana ambao wako huru, kwa ajili ya Isaka, na sisi, Umeelewa nini?
for Isaac, for us, what do you understand? What is the responsibility
Tuna wajibu gani Tumepewa wajibu gani?
that has been given to us? The responsibility is in verse 29.
Na wajibu upo katika mstari wa 29.
If we want to live a free life, the life that is filled with blessings of God,
Tunataka kuishi maisha ya uhuru, ambao unatokana na baraka ya Mungu, ambao umejaa baraka za Mungu, ambao umejazwa na baraka za Mungu, lazima tuwe tayari
ambao umejaa, that is free with the blessings of God, we must be ready to send away the bondwoman
kumfukuza mjakazi
and his child.
na mtoto wake.
You understand now?
Mmeelewa sasa?
I wish this thing is stable. So we need to read verse 29 and 30 and 31 together. Please.
Sasa tusome mistari yote wa 29 mpaka wa 31 kwa pamoja.
Are you ready? 1, 2, read.
Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomtesa yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo na sasa.
30.
Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana.
Verse 31.
Ndiposa ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali tu watoto wa huyo aliye muungwana.
Nani anatakiwa kufukuzwa? Ni nani? Na nani? Ni nani? Sio sisi. Sema sio mimi. Are we together now? So the people that are supposed to be sent away
Kwa hiyo wale wanaotakiwa kufukuzwa
are the mother and the child.
ni mama na mtoto wake,
The bondwoman and the born child.
ni mjakazi na mwanaye.
Who will do the work?
Nani atakayefanya hiyo kazi?
Today.
Leo.
Today.
Leo.
Who will do the work?
Nani atakayefanya hiyo kazi?
That time, who sent away the bondwoman and the child
Wakati ule aliyemfukuza mjakazi na mwanaye alikuwa Ibrahimu.
was Abraham. Abraham.
Alikuwa Ibrahimu.
And Abraham here is standing as Jesus Christ.
Na Ibrahimu sasa anasimama kama Yesu Kristo.
That time.
Wakati ule
So Abraham sent away
Ibrahimu alimfukuza
the bondwoman and the child.
mjakazi na mwanaye.
But today, Jesus is not here physically
Lakini leo Yesu hayupo hapa katika mwili
to help you to send away the devils from your life.
Atakusaidia kumfukuza shetani kutoka katika maisha yako.
That is why he gave you the authority.
Ndio maana amekupa mamlaka.
Luke, give us Luke chapter 10 verse 18 and 19.
Tupatie Luka sura ya 10 mstari wa 19.
Luke chapter 10 verse 18 and 19.
Luka 10, 18 na 19.
He said, I beheld Satan falling down as lightning from heaven.
Akamwambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Verse 19, behold, I give unto you power
Mstari wa 19, tazama nimewapa amri
to trample upon serpents and scorpions.
ya kukanyaga nyoka na nge.
What is the meaning of that?
Hiyo maana yake nini?
To finish them.
Kuwamaliza.
Jesus said in John chapter 13, the Bible said, knowing that all power in heaven and on earth has been given to him.
Yesu alisema katika Yohana sura ya 13, Biblia inasema, tazama mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa.
He told them, go into all the world,
Nendeni ulimwenguni kote, kahubiri Injili, fukuza pepo.
preach the gospel, cast out the devil. The bondwoman is still in your life.
Huyo mjakazi aliye katika maisha yako,
The born child is still in your life.
na mtoto huyo wa mjakazi anakula maisha yako.
What is the bondwoman today?
Na huyo mjakazi ni nani leo?
Anything that is giving you pain,
Chochote kinachokuletea maumivu,
anything that is causing you pain,
chochote kinachokusababishia maumivu,
anything that is making your life miserable,
chochote kinachofanya maisha yako yawe mabaya.
go back to that Galatians 4:28. You remember now.
Turudi kwenye Wagalatia 4:28.
Then I will close with this one. Are you ready?
Nitamaliza na hiyo.
Galatians 4:28.
Wagalatia 4:28.
Are you ready?
Mko tayari?
Now, are you ready? 1, 2, read.
Basi ndugu zangu, kama Isaka, sisi tu watoto wa ahadi.
You get that now? Then verse 29.
Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho.
Ukoje nimekemea kutumia kuteza. Rudi tena. 1, 2, read.
Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomtesa yule aliyezaliwa kwa roho.
Now, anything that is causing you pain,
Chochote kinachokusababishia maumivu,
anything that is testing your life,
chochote kinachotesa maisha yako,
they belong to the born woman and born child.
hicho kinatokana na mjakazi na mwanaye.
So the responsibility is being given to you and I
Kwa hiyo wajibu tumepewa mimi na wewe
to send them away.
kuwafukuza,
To send that sickness that is giving you pain away.
Kufukuza maradhi hayo yanayokuletea shida.
To send away that poverty in your life.
Kufukuza ule umaskini katika maisha yako.
To send away that demonic oppression in your life.
Kufukuza ile migandamizo ya kipepo katika maisha yako.
To send away stagnation in your life.
Kufukuza ile hali ya kuwa katika eneo moja tu katika maisha yako.
Anything that you carry must fall down and break. Anything that you carry must fall down and break.
Chochote unachokibeba lazima kidondoke na kivunjike.
You are the one.
Wewe ndiwe yule.
This scripture is telling us,
Neno hili linatuambia sisi,
stand to free yourself.
simama ujiweke huru wewe mwenyewe.
The woman with the issue of blood
Yule mwanamke aliyetokwa na damu
was not free by anybody.
hakuwekwa huru na mtu yoyote.
He freed herself
Alijiweka huru mwenyewe
by the step that she took.
kwa hatua alizochukua.
Now, Jesus Christ is not here to pass anybody.
Yesu Kristo hayuko hapa kumpita mtu yoyote.
It is you that is allowing him to pass.
Ni wewe unayemruhusu apite. Amen.
Blind Bartimaeus
Yule kipofu Bartimayo alikuwa hawezi kuona,
could not see, but he was not deaf.
lakini hakuwa kiziwi.
He knew, he heard that Jesus was passing.
Alisikia kwamba Yesu anapita.
He said, today, I must be free.
Akasema leo lazima niwe huru.
You have to make your decision.
Na lazima ufanye maamuzi.
Today, we have a miracle coming today.
Leo tuna miujiza itatokea leo.
The man of God said, write three things.
Mtumishi wa Mungu alisema andika mambo matatu.
I have my own three things already.
Mimi tayari na mambo yangu matatu.
But guess what?
Lakini hebu sema,
Nothing will happen to you if you are not sensitive.
hakuna kitakachokutokea kama hauna umakini.
Kuna watu ambao watasimama kama nguzo wa umeme, wanaangalia wengine. Hawatapata chochote. Wao hawako makini. Hawajali chochote. Wanaona tu ni kama mabwebe. Hiyo hiyo. Hiyo, they look at it as just a gimmicks.
Wanaona kama ni mbwembwe tu.
It's not gimmicks.
Sio mbwembwe.
You must be sensitive at this time.
Lazima uwe makini katika muda huu.
You must be sensitive today.
Lazima uwe makini leo.
Jesus is not passing you by.
Yesu hakupiti.
But the song is true song. Hiyo wimbo ni ya ukweli. Usinipite Mwokozi. Kwa sababu ni kweli watu wengi wanapitwa. Wengi sana kwa sababu hawako makini. Leo lazima uwe smart. Tell your neighbor uwe smart. Tell your neighbor, mwambie jirani yako uwe smart. Sema uwe smart. Like we have smartphone these days, eh? You too lazima uwe smart. Mwambie uwe smart. Today is your day. Amen. Now, we have to send away
Sasa inabidi tumfukuze mjakazi na mwanae.
the bondwoman and the born child. Rise on your feet.
Simama.
Do you understand this scripture?
Pia tujifunze pia na lugha ya Kiingereza kwa sababu hujui Mungu anapokupeleka.
Kama mimi sasa hivi huwezi kunibabaisha na Kiswahili. Naelewa kila kitu lakini siwezi kuongea. Hata wewe uelewa hata kidogo, elewa tu. Watu kuelewa. Watu wakianza sema, sure, sure, you say, I understand what you are saying. Hallelujah. This scripture is telling us.
Andiko hili linatuambia,
Come now. This scripture is telling us that we are children of promise.
andiko hili linatuambia kwamba sisi ni wana wa ahadi.
You are a child of promise.
Wewe ni mwana wa ahadi.
We are a child of spirit.
Sisi ni wana wa roho.
Jesus told that rich man, except you are born of the spirit and of water.
Yesu alimwambia yule tajiri, isipokuwa tu umezaliwa kwa roho na kwa maji.
We are born of spirit.
Sisi tumezaliwa kwa roho.
We are not of bondwoman.
Sisi si wana wa mjakazi.
We are legitimate children.
Sisi ni wana wa halali.
But if we want our blessing,
Lakini kama unataka baraka yetu,
we need to send away the bondwoman and her child.
ni lazima tumfukuze mjakazi na mwanae.
What is the bondwoman?
Mjakazi ni nani?
What is her child?
Na mwanae ni nani?
Anything that is confronting you, bringing you pain.
Chochote kinachokabiliana na wewe na kukuletea maumivu.
What is it that is confronting you and bringing you pain?
Ni nini kinachokuletea maumivu katika maisha yako?
Are you ready?
Uko tayari?
I want you to speak to the Lord yourself.
Nataka wewe mwenyewe useme na Bwana.
Me, I've given you the word.
Mimi nakupa maneno.
It's you that work with it now. It is you that will work with it now.
Ni wewe ambaye utaendelea na hilo neno.
So speak.
Kwa hiyo sema, kwa sababu sijui unachokipitia, sijui hali yako, sijui kinachokutokea.
Because I don't know what you are passing through. I don't know your situation. I don't know what's happening to you. Someone might be sick even right now.
Wengine unaweza ukawa mgonjwa hata sasa.
Somebody went to toilet today, right now. I just saw you. You went to toilet, but to pass that thing, it was so difficult until you put your hand to remove it. Today.
Mwingine nimeona umeenda chooni lakini kujisaidia imekuwa ni ngumu mpaka uweze kutumia mkono wako.
You have a problem.
Una tatizo.
That is called, you have pile. That's called pile.
Inaitwa pile.
Pile ni nini Kiswahili hatujui? Ehe.
Bawasiri.
You have pile.
Bawasiri, inaitwa bawasiri.
And you are not comfortable with this.
Na hauna utulivu.
And you can't even tell anybody.
Na huwezi kumwambia mtu yoyote.
But the scripture has been open to you right now.
Lakini neno limefunuliwa kwako sasa.
That you can remove that thing from yourself.
Kwamba unaweza kujiondolea hilo tatizo.
Because you are the number one prophet of your life.
Kwa sababu wewe ndiye nabii wa kwanza wa maisha yako.
What you are suffering is not normal.
Kile ambacho kinakutesa sio cha kawaida.
The Bible says the born child was persecuting the child of promise.
Biblia inasema kwamba mwana wa mjakazi alikuwa akimtesa mwana wa ahadi.
Hiyo ni mateso bwana. Hiyo sio mateso. Usiniangalie hivyo. Ni mateso. Unaenda chooni mpaka unaongea kwa lugha na lugha haisaidii. Some people call it constipation.
Na wengine wanaita ni kama kushindwa kupata haja kubwa.
You know yourself. But some of us, we have many other things that is giving you pain, ambayo inatesha maisha yako.
Na kuna mambo mengine mengi
Biblia anasema hivi, mfukuze. Are you ready to send away?
Uko tayari kumfukuza?
Are you ready? Say in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Say after her. Okay? Or want to say in Kiswahili?
Sema baada yangu.
Say after her. Say in the mighty name of Jesus.
Katika jina lenye nguvu la Yesu.
Thank you. Are you ready?
Mko tayari?
Listen.
Sikiliza.
If you want in English, we do in English. If you want Kiswahili, we do in Kiswahili. What do you want? Sema, unataka nini?
Unataka Kiswahili au Kiingereza?
Kama ni Kiswahili, subiri mpaka amalize kabla kuongea.
Usubiri mpaka nimalize useme baada yangu.
Say in the mighty name of Jesus.
Katika jina lenye nguvu la Yesu.
I hear the word of God.
Nimesikia neno la Mungu.
Now I know
Sasa ninajua
that I'm a child of promise.
kwamba mimi ni mwana wa ahadi.
And there is also
Na pia
a child of bondwoman
yuko mwana wa mjakazi
that is causing me pain.
ambaye ananisababishia maumivu.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
I should not be lenient to them.
ya kwamba nisimuonee huruma.
So right now,
Kwa hiyo sasa
I command bondwoman
namwamuru mjakazi
and his child
na mwanae,
representing all the thing that is causing me pain,
ambaye analeta mambo yote yanayoniumiza,
get out of my life.
toka katika maisha yangu.
I'm not the one that is saying it.
Mimi sio,
I'm not the one that is saying it.
sio mimi ninayemfukuza.
I'm not the one that is saying it. Sio mimi nasema.
Sio mimi ninayesema.
It's the word of God that says so.
Ni neno la Mungu linasema hivyo.
So I am standing
Kwa hiyo ninasimama
as a mouth for the word of God.
kama kinywa cha neno la Mungu.
Get out!
Toka!
Anything that is causing me pain,
Chochote kinachoniumiza,
anything that is finishing my life,
chochote kinachonifitinisha maisha yangu,
get out!
Toka!
Get out!
Toka!
Get out!
Toka!
Get out!
Toka!
Open your mouth and begin to send them out. Call them by name.
Endelea mwenyewe.
Ita jina la hiyo vitu. Basakaposaya. Yes, yes, yes. That Is not how you send them away.
Hivyo sivyo unavyomfukuza.
Sio hivyo, sio hivyo.
Ufukuzi hivyo.
Unatakiwa kusimama imara, mwambie toka kwa jina la Yesu. Huwezi kuendelea hapa. Wewe huwezi kugawia urithi yangu, huwezi kupata urithi yangu, huwezi kupokea baraka zangu. Toka, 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 toka! Get out, get out.
Toka.
Fight, fight, pigana, fight, fight, fight for your breakthrough, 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 fight for your uhuru.
Pigana, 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 pigana. Pigana kwa ajili ya mpenyo. Pigana kwa ajili ya mpenyo wako. Pigania mpenyo wako. Pigania mpenyo wako. Pigania mpenyo wako. Pigania mpenyo wako.
Pigana, pigana, pigania uhuru wako, pigania uhuru wako, pigania mafanikio yako, pigania. Fight, fight.
Pigana, pigana.